Na msodakta popote ulipo, karibu tena sana siku nyingine tunakutana katika Darubini Michezo. Mimi ni @iLemoka, twende sako kwa bako kadi tamati. Naam, tudodose dodose viwanjani. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Harambee Starlets Beldine Odemba ametajwa kuwa kocha bora wa mwezi Oktoba wa tuzo za Betika mkwaju SJAK baada ya kuandikisha matokeo bora na nzuri sana kwa kuiongoza timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets kufuzu kwa mashindano ya wanawake ya bara Afrika mwaka ujao. Odemba aliongoza kufuzu kwa mashindano hayo ya Afrika baada ya kujipatia ushindi wa jumla ya magoli 4-1 dhidi ya Gambia. Ushindi huo uliifuzisha Kenya kushiriki katika mashindano ya WAFCON kwa mara ya kwanza kabisa katika muda wa miaka 9. Na Odemba aliwapiku makocha kadhaa wakiwemo kocha wa timu ya raga ya Shujaa Kevin Wambua, kocha wa timu ya taifa ya Masumbwi Musa Benjamin, kocha mwingine alikuwa ni wa timu ya hoki Meshak Senge, kadhalika kocha wa timu ya raga ya wanawake ya Lionesses Simon Odongo. Kocha Odemba alisema tuzo hiyo ilitokana na bidii ya wachezaji wake ambao aliwasifu sana kwa juhudi zao za kuirejesha Kenya tena kwenye mashindano ya bara Afrika. Kocha huyo sasa ataelekeza macho yake kuiandaa timu hiyo kushiriki katika fainali za WAFCON mwaka ujao huko Morocco, ambapo Starlets itapambana na timu nyingine mahiri kutoka kote barani Afrika.
So far so good. We have a FIFA window in late this month, early October, and the federation has already ensured that we have gotten a good friendly for that. We shall play against Zambia, two friendly matches. We shall travel to Zambia and we shall be able to play two matches in the country in preparation to this.